Nipo hapa katika chumba cha upasuaji Mnazi Mmoja Hospital kuja kushuhudia mwenyewe kazi kubwa inayofanywa na The Same Quality Foundation kutoka Arusha, ambao tunashirikiana nao kwa muda mrefu katika suala zima la kuwafanyia upasuaji na kuwatengeneza watoto ambao kwamba wamebahatika kuwa na midomo wazi. Hii ni fursa adhimu ambayo kama inapatikana kutokana na mashirikiano yetu baina ya Wizara ya Afya na foundation hii ambayo imejitolea kuja kufanya kazi na sisi. Hapa leo tumeshuhudia zaidi ya vijana watoto 10 wameshafanywa upasuaji na kazi inaendelea kama mlivyoona huko ndani. Tumekagua wale ambao kama wameshafanyiwa ambao sasa hivi wataruhusiwa kwenda kupumzika nyumbani. Lakini kazi hii ni kazi kubwa ambayo kwamba imeanza muda mrefu. Hii ni mara 7 sasa hivi wenzetu hawa wanakuja Unguja na Pemba kufanya kazi hii ya kuwaleta watoto wote ambao wana midomo wazi au watoto wanaozungumza kwa lugha ya King'ong'o. Wote hawa wana matatizo haya ambao wanahitajia kufanya upasuaji na kutengenezwa na kutengeneza maisha yao ya baadaye kwa maisha mazuri na ya kupendeza. Kwa hiyo basi natoa wito kwa wananchi wote kutokuwaficha watoto wao ambao wamejaliwa kuwa na matatizo haya. Matatizo haya yanatibika bila matatizo yoyote. The Same Foundation, The Same Quality Foundation kutoka Arusha umeshasaidia hii mara 7 na watoto zaidi ya 130 sasa hivi wako vizuri, wanaongea vizuri na wanaishi katika maisha mazuri kabisa. Lipi tena linafanya mzee ambaye kama ana mtoto ana matatizo haya akaona haya kumleta katika vituo vya afya? Wizara ya Afya inatoa wito kwa wananchi wote, wanafamilia ambao wana mtoto amebahatika na ugonjwa huu. Huu si ugonjwa ambao hautibiki, unatibika. Wamlete katika vituo vya afya hospitalini, na sisi tutamuorodhesha ili baada ya muda mfupi ujao The Same Quality Foundation wakifika hapa wakute idadi kubwa ya wagonjwa hawa. Na tunasema kwamba ugonjwa si ndwele, dawa zipo na madaktari wapo. Karibuni sana.